Kwenye mkoa huo wa Pwani ni kuwa wakazi na wakulima wa kaunti ya Lamu wamelalama kuwa njaa kali katika kaunti hiyo imesababishwa na uadimikaji wa maji katika eneo hilo. Serikali ya kaunti imewaahidi wakazi kuwa wameiweka mikakati ya kukabiliana na janga hilo ili kuhakikisha hakuna yeyote atakayepoteza maisha kutokana na njaa.
Wakazi wa kaunti ya Lamu wamekumbwa na janga la ukame kufuatia ukosefu wa chakula cha kutosha eneo hilo. Gavana wa Lamu Issa Timamy wameshirikiana na serikali ya kaunti pamoja na washikadau wengine ili kutatua swala hilo. Timamy amesema kuwa wametenga fedha za kununua lori 3 za maji ili kusaidia kufuatilia matumizi ya maji. Serikali ya kaunti ina mipango ya kuwalisha watoto chini ya miaka 6 ili kuwawezesha kuendelea na masomo yao.
Nime budget kununua ma water bowser malori matatu. Kuna maboreholes kutoka June mwaka jana mpaka August mwaka huu tumechimba zaidi ya boreholes 100 katika Lamu. Tuna desalination plants kadhaa katika vijiji. Tutahakikisha kuwa nyingine hazifanyi kazi, tuzirepair zianze kufanya kazi. Wana majabia na yao pia tuangalie vile tunaweza kuwarekebishia.
Kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia amesema kuwa chakula cha msaada hakitoshi kwani zaidi ya watu 20,000 wameathirika na janga hilo. Irungu amehimiza wakazi kushirikiana na wasaidizi hao ili kuhakikisha kuwa walioathirika ndio wa kwanza kuhudumika.
Tunajua kwamba kuna janga la njaa ambalo tuko nalo katika kaunti yetu. Tulizungumzia serikali ilisema lazima tushirikiane, serikali za kaunti na serikali kuu. Sasa hizi tumepata msaada kidogo wa chakula, tumepata kama gunia ya mchele 1,200 ya kilo 50. Pia tumepata maharagwe gunia 480 ya kilo 50 ya maharagwe na nyama za mikebe maboxes 300. Chakula hiki ni kidogo sana.
Wakazi wa Boni, mojawapo wa eneo linaloathirika zaidi na swala la maji, wametoa wito kwa serikali kwani hali hii imefanya maisha yao kuwa magumu zaidi.
Kulingamana na ile process ndefu ambayo tulionayo kutoka hapa mpaka Hindi, kuletewa maji kutoka Hindi mpaka kuja hapa, kuwa mtungi ni shilingi 100. Mafuta ambayo tunatumia kutoka hapa mpaka Hindi huwa tunatumia mafuta ya shilingi 400.
Shida ya maji kwa sababu ukiangalia kama huku maji ni chumvi, alafu isitoshe hatuna nini pikipiki, pikipiki zetu ni moja mbili, kisha hiyo mtungi ni shilingi 100. Sasa huo uwezo hatuna. Sasa tuna hiyo changamoto ya maji.
Mitaru Ann, Runinga Look Up.